Tuko hapa tena leo City Mortuary. There is one body that was unidentified that has been identified today. I'm here with the family, the brother on my left, the sister on my right. Other family members are here with me. Kwanza tunaomba Mwenyezi Mungu aweke roho ya Okoth mahali pema peponi. And from the family, they've just said they are going to bury Okoth in Siaya, Alego. As usual, we shall give support in solidarity with this family. We are going to stand with them. We shall provide the coffin, hearse, and clear all the morgue fees or postmortem fees, all the logistical fees. We are going to cut as a Sonko rescue team. We want the Lord to rest the soul of Okoth in eternal peace. To the family, may God grant you strength, comfort, hope, courage, and everything during this difficult moment you are undergoing. We also heard the other day that ODM is willing to chip in. The SG through Mr. Sifuna, my good friend, my Nairobi senator. We are welcoming them because we are not in competition with anyone. We are not here for PR exercise. Campaign bado hijafika because they are also still mourning. Kwa hivyo any other leader is welcome tukuje tusaidie, tusimame na hizi familia, because I'm very sure the problem is not transporting the bodies up country for burial or coffin or clearing the mortuary fees. Yeah, the deceased was a breadwinner in his family. The family also will need assistance even after the burial. So we are welcoming all the leaders, yeah, ODM, Kina Sifuna, any other person. For instance, today I received a call from Nairobi gubernatorial aspirant, Madam Agnes Kagure. She has volunteered to fuel all our cars. Yeah, and she's also volunteering to give food to the families. So any other leader, be it in the opposition, in wherever, we are welcome to stand with us, to stand with these families. We are not here for politics. We don't want to politicize this issue. We are not in competition with anyone. We want to help these families. Kwa hivyo siasa ikae kando, yote anataka kusaidia akuje, familia wako na namba. We are not allowed to receive funds on behalf of anyone. This we are chipping in in a small way, yeah, to provide coffin as I've stated earlier, but we must stand with these families. Kwa hivyo kina Sifuna, kina anyone, I'm appealing to our able leaders. Kujeni tusimame na hizi familia. And don't forget that we are also seeking for justice on behalf of Okoth, yeah, na wale wengine ambao wamekufa. These were innocent mourners, yeah, diehard Baba supporters, diehard ODM supporters. Walikuja just for public viewing of Baba's body. Hawakuwa wanajua wanakuja commit kifo. It is very unfortunate and we must condemn that incident. Yeah, as Sonko of all Sonkos in the world, I will say it that whatever happened at Kasarani Stadium was uncalled for. Hawa hawakudeserve kufa kama terrorists. Yeah? Yes. Na kama kulikuwa na issue hata maybe hata tear gas, not using live bullets to innocent mourners who are no longer with us now. Yeah? So I'm sympathizing with the families. Mungu atawapatia nguvu, atawasaidia na mimi niko nyuma yenu. Hatuko campaign, it is mimi ni kazi yangu. Na mimi nitafanya kazi yangu as the good deeds ambassador in the country, the president of good deeds in the country. You saw I was given an award in the British Parliament for the good work. So I'll continue to stand na watu kama nyinyi wale wajiwezi bila kujali ukabila.
Sasa kabomba
Okoth is from Kibra, yeah?
Lang'ata,
Na Nyanza, mimi ni kutoka Ukambani, si ndugu yangu, si relative yangu, but that is, hiyo ndio kitu Mungu ameniempower kufanyia Wakenya.
kofi Lang'ata, naishi Lang'ata.
Is to appeal to IPOA to move with speed and bring all the culprits wabukiwe, we want to see suspects in court because these are human beings, they're not chicken. Hawa si wanyama, hawa si terrorists. Yeah, they're not demonstrating. Yeah, they're just gone there to stand in solidarity na Baba's family na ODM na kuview boy mwili wa Baba. Kwa hivyo we want IPOA to move with speed. Yeah, the IG, although also we are conveying our condolences, the IG lost, I think, the father, and I feel they are mourning. But we want, after the mourning period, we want these investigations to be expedited.
Ila we have information kwamba huenda hata si askari wa kawaida, kumaanisha IPOA may not be do the investigation. Where does that leave us?
No, askari ni askari, the elite squad, whether ni AP, whether ni those are Police officers under the IG, and IPOA is mandated to deal with such cases. So we want IPOA, we are appealing to IPOA to move with speed and bring the culprits to book. 9 1. Huh?
071691.
Ndio inaisha.
Edward Okumu.
Edward Ondiko.
Eh.
Unaona namfulizia. Ah, si kwanza akuje. Alafu tutachora vile atarudi.
Iko sawa, iko sawa Kabumba.
Si mimi niko kwani nimeenda.
Iko sawa Kabumba. Nakutambua siku yote Kabumba.
So ya mzee
Iko sawa Kabumba. Rozi. Katano. Kabumba kana hiyo roho.
So ule mtu wangu anapanga na pesa ya lunch.
Eh? Ni ndugu yangu mimi ndio.
Naenda mama kusaidia maiti zingine. Huyo mtu wangu atamwachia kitu yenu ya lunch. So mpange pange.
Unaachia nani?
Sawa. Alafu mzee akija mkuja naye kwa ofisi.
Unaachia ule nani?
Ofisi yangu iko tu hapa nyuma.
Sawa, najua ofisi yako. Tutakupigia rangi hapo tunajua.
Haya. Ile ile tu. Sawa eh? Kila bili utumie.
Bosi amesema atakupatia bosi yake.
Nitalipa na M-Pesa. Nakuja hivi.
Kabumba.
Hakutakuwa na mtu kama wewe.
Nakutambua. Kwa gavana tena.
Hakutakuwa na mtu kama wewe bosi.
Sawa.
Hakutawahi.
Sasa dakika moja.
Hiyo nimesema roho safi.
Msimame tu hapa.
Iko sawa. Bosi kama bosi.
Ah.
Kabumba. Kwani kionyesha gari kidogo nasikia mzuri. Gari ya kina gari sasa hii Rex ameingia hapo ameharibu.
Alafu unajua zile friji iliachaka huku Sakaja alizibomoaga.
Ah, basi mngoja tu hapo. Msikuje, msikuje. Boss, wacha nitoke. Boss, wacha nitoke ndio mfanye job. Ikiko hapa, nasema ikiwa hapa mtafanya kazi mzuri.
Mheshimiwa.
Ah, tuko sawa, tuko sawa.
Nasema juu hawa wanatakaje hawa?
Ni
Nasema juu hawa, nataka nikae kando kando huko ndio mfanye job poa hapa.
Mwasoti. Haina.
Sasa
Patrick amesema uingie kwa ofisi yake tafadhali.
Nimemwambia.
Charge hapo.
haya, nitaenda huko.
Nimemwambia ingie, nimemwambia.
Acha tusalamie pia.
Sawa.
Sisi tumalizie hiyo postmortem.
Maji malizieni nini? Ikija huko hawa watavuruga vuruga hawa. Sasa mko poa eh? Unasemaje? Sawa, atamwachia huyu kuja kwa gari nenda hapa.
Tunaenda.
Lazima nichukue kwa gari.
Haya, sawa, nenda.
Itachoma. Itachoma. Wacha basi.
Weke lawama. Weke lawama, sina kupenda kiongozi.
Kabumba, ile yetu ya ile yetu ya
Iko sawa.
Kabumba, ile yetu ya lajo watu wanasema.
Sawa, mimi haina moyo wangu mimi.
Itawachia kuja.
Mimi nimeweza kuambia familia hapa.
Akuja wachukulie.
Mimi nakupenda Mungu, weke lawama. Hata weke lawama Mungu, mimi nakutambua. Mimi napenda Mungu. Mungu, mimi nakupenda. Natambua.
Kabisa.